Kaka, nakuona.
Oh kaka, Ah, ndio umewasili huku.
Ndio nafika hivi.
Eh, karibu karibu karibu.
Niliona nikutafute hivi tuongee ongee kama mandugu.
Hata niko huku. Nilikuwa nafanya shughuli shughuli huku za kulisha kuku zangu.
Naona kuku uko nazo mingi hapa.
Ah, kuku nazo niko nazo nyingi, lakini kuna vile matatizo yalinishika nikauza zingine.
Oh.
Eh.
Ulikuwa unakaa na kuku mingi sana.
Ah, nilikuwa nazo kuku nazo nilikuwa kama 200 hivi. Zikaisha. Sasa najua matatizo.
Hata saa hii naona ziko mingi hapa.
Ah, ni nyingi sana, kuna zingine hapa lakini watoto nao ni wengi shule.
Oh.
Lazima niwapeleke shule.
Sasa nilikuwa na fomu hapa.
Eh.
Nilikuwa nataka nikusaidie, naona umeteseka sana, umesumbuka vibaya.
Eh, bwana si utanisaidia sana kama utanisaidia bwana kama ndugu yangu.
Ndio sasa- Eh, nataka nikusaidie kama ndugu yangu. Si uliona kama huyo ndugu yangu mwingine hapo nilimpea kazi akaenda.
Huyo na huyo jamaa anaitwa Joseph.
Eh, Joseph. Si uliona nilimpea kazi akaenda Nairobi.
Sasa ndugu yangu hiyo ni kazi gani?
Sasa ndio nakwambia hiyo kazi nataka nikupee wewe pekee. Usienda kuambia watu tena waharibu, si unaelewa?
Ni kazi gani hiyo?
Kuna kazi huko kwa kampuni huko Nairobi.
Eh.
Eh, nataka uende ufanye hiyo kazi.
Ni pesa nyingi wanapeana ama ni pesa kidogo tu?
Hapo unapewa pesa.
Eh.
Unakula 50,000 kwenda juu.
Sasa si nipeleke hata kesho.
Aya, uko tayari?
Nipeleke hata kesho, nipeleke nipeleke kazi.
Ah, hapo sasa lazima.
Mimi nataka kesho nilishe familia yangu.
Eh, sasa niko na hiyo connection iko, lakini sasa lazima unitoe dola.
Eh, tena pesa. Nataka nitoe pesa ngapi?
Si uliona kama Joseph aliuza hadi hiyo shamba tukaenda tu hivi tukatoa doa hapo hivi akaingia.
Si unisaidia kama ndugu yangu. Si utaenda unisaidie kama ndugu yangu, nisaidie tu kama ndugu yangu jamani.
Sawa, fanya hivi, uko na nini nikusaidie?
Eh. Sasa hapa mimi niko na kuku kama watatu hivi, unajua zingine hizi zingine nimeuza uza.
Hizi kuku usiuze. Hii ni mali, hii ndio inakuchunga hapa sasa.
Sasa najua kama eh,
Sasa mimi kitu nataka tafuta pesa uende.
Kama pesa ngapi?
Leta hata 50,000 hivi.
Nitakupea hizo nini pesa kama nitapata hiyo kazi. Kama si utanipea hiyo kazi tutakosana bwana.
Hiyo lazima. Ama fanyaje?
Eh.
Uko na 10,000 hapo nimchukulie kwanza. Nimpee kama credit unaona?
Mimi sahi Mimi sahi kitu niko nayo, labda nitafute mtu wa nimuuzie simu. Kuna simu hapo, Kuna simu hapo.
Uko na simu? Ah, sasa hapo sasa umesaidika. Leta simu uone.
Eh, kuna simu hapo.
Naweza pea mtu huko kazi.
Wacha wacha niangalie hapo kwa nyumba.
Kuna jamaa huko.
Lakini bwana kama hiyo kazi iko na
Na kuambia kwani uniamini? Si uliona Joseph alienda? Saa hii anakula 50K per month.
Sawa, wacha tu.
Anakula vizuri.
Wacha nijaribu.
Unaona umewahi ona watoto wake wakifukuzwa?
Sasa hiyo simu si niende nitafute nini customer kwanza nikupee hiyo pesa ama
Mimi niko na customer, mimi ni mzee wa connection.
So nikupee hiyo simu uende uuze.
bana. Wewe leta simu.
Eh bwana, wacha ni lakini isikuwe ni kama Wacha nikuje na simu.
Nakupea connection bana. Connection muhimu.
Eh, buda buda. Sasa ndio hii. Kuna simu nini mali safi, ni simu mpya.
Ah, naona ni simu kali bana.
Ni simu mpya. Hiyo ni 15,000. Sasa hiyo pesa ulikuwa unanio- Eh.
Lakini sasa si 10K. Eh, hii sasa naenda napea huyo jamaa ananipea 10K. Natumia ule inakuwa kama credit, sawa? Kutoka hapo narudi nikwambie.
Usinifanyie masiara ndugu.
Siwezi kuosha, si unajua mimi ni nani?
Eh, lakini kazi bwana, unaona hapa bwana hapa.
Ah, Mimi ni mzee wa connection.
Hakuna kitu, hakuna kitu huku.
Hii hii sasa cha kwanza niweke ndio nichukuliwe jamaa.
Hiyo kazi ni bwana.
Niaminie.
Nakuaminia. Sasa hivyo ni
Wewe ni kama ndugu yangu. Si uliona Joseph? Unaona tu Joseph.
Sasa hiyo kama umechukua hiyo simu utakuja kunipeleka kesho ama ni siku gani?
Acha niende niongee na huyo jamaa. Unajua anatakanga kitu kidogo kwanza ndio mnaanza kuongea.
Eh.
Si uliona kama Joseph?
Lakini usinifanyie masiara ndogo.
Siwezi kuleta down.
Bwana ona vile ona huku hakuna kitu bwana, unajua sasa ukinisaidia hivi.
Naona tu. Naona venye maisha inaenda.
Ukinisaidia hivi, haki sitakusahau.
Sawa.
Eh, Sawa.
Haina issue. Acha sasa niende nione hivi, nipige mawantu.
Wewe panga
Nione nani nauzia hii simu, halafu tutaongea mzee, sawa?
Sawa wewe Wewe nikujie tu kesho bwana, unisaidie.
Haya, haina shida. Sawa,
Sawa.
Wewe vipi kaka bana?
Ndugu.
Ah, hata ndio nafika kumbe huko.
Kwani leo unanichukua?
Ah, kazi unaenda.
Kwa hivyo niende nioge unichukue kazi.
Ushaongea na huyo jamaa.
Tena mmeongea?
Kaniambia kazi unaenda.
Si nimekuona nikadhani unanipeleka sasa hivi bwana.
Kazi unaenda bana, kazi ushapata. Sasa sikia bana, nilikwambia watu wasisikie.
Kwani siku gani bwana watoto wamefukuzwa shule bwana. Nilikupea simu.
Hii ilikuwa siri yetu. Unataka watu wasikie?
Sasa sio siri, sio siri, kunipeleka kazi sio siri.
Fanya aje? Si uliona venye Joseph alikuwa na cooperate mbio mbio tunaenda.
Sasa nataka tena ni nini?
Sasa ndio hiyo nakwambia.
Hmm?
Hiyo pesa ilikuwa kidogo sana. Hata nikiuza hiyo simu pesa haikutosha.
Sasa jamaa ukiniangalia hivi bwana, sina kitu kingine.
Ona kitu tunaweza uza ama tupe huyo jamaa ashike ndio tuende hiyo kazi.
Hai jameni bwana, tena nikupee nini?
Si anatuongezea do ama utaki kazi?
Tena nikupee nini? Mimi niko na makaratasi tu, peke karatasi kama hii bwana, sina pesa karatasi tu.
Fanya aje? Tafuta kitu iko hapo tunaweza pea huyo jamaa.
Mimi kitu niko hapo ni kiatu tu. Niko na kiatu.
Leta hiyo kiatu, leta kiatu bana.
Sasa kiatu bwana, si niona ni kiatu kama hii, niko na hii kiatu, hii kiatu bwana. Na nikupea tena, nikukupea simu tena nikupea kiatu.
Na inakaa iko safi vizuri.
Ni sio ni smart.
Hii mtu anaweza tupea do.
Hii ni elfu moja nilipewa na sister yangu 1,000.
Haina issue. Leta hizi viatu.
Bwana.
Acha niende.
Sasa unaenda kuuza tena.
Si napea huyo jamaa wa simu ndio asifanya nini?
Sasa
Atuongeze do.
bwana, usinifanyie masiara ba.
Eh. Si masiara, fanya aje? Nitakwambia. Alafu sioni. Sasa unafaa sikia sasa kitu unafaa kufanya.
Nimekupea viatu, nimekupea simu. Eh?
Naona hiyo pesa imetosha sasa. Kitu unafanya, uza hizo kuku, eh?
Tena niuze kuku.
Si usikie na kuchukua kazi bana.
Eh.
Hiyo ni kazi iko na do. Sawa?
Sawa bwana, bora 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 tu niachili hiyo kazi.
Niaminie. Uza kuku karibu 20 hivi.
Kuku 20.
Eh. Hizo za 1,000 1,000 pekee. Sawa?
Sawa tu sawa.
Haina issue.
Lakini
Si uko na kuku mingi usiogope. Hii si masiara.
kama utanipeleka kazi mimi nitakupea kila kitu.
Lazima this time round inakuchukua kazi.
Lakini usikuje tena kitu kingine. Wacha niuze hizo kuku, nikupea kuku peke yake.
Eh.
Alafu tena nitauza.
Unauza alafu hiyo pesa unanitumia by jioni, lazima utume kwa simu, sawa?
Takutumia tu sasa na simu sasa nitatoa wapi simu na nikupea simu?
Hautanipea cash. Utaomba mtu tu kwa uweke kwa line unitumie.
Utaniandikia namba.
Oh, hata niko na kalamu. Acha nikupee uandike namba. Shika, andika namba yangu hapo mbio mbio.
Acha niandike 07 4 ilikuwa ni
9
90
8 hapo 45 60 hapo.
80 45. Sasa hii nitatuma hii, nitakutumia hii.
Sasa unatuma kwa hiyo namba.
Niuze kuku nikutumie.
Eh.
Sasa hii nilikuwa ni final nipeleke hiyo kazi.
Hiyo ndio ya mwisho.
Eh.
Si hiyo naona hiyo ni 20,000.
Ah, 20,000. Sasa hiyo kazi ni smart, lakini nipeleka haraka.
Hiyo ni pesa kidogo. Sasa si unasikia 50,000. Hii dunia lazima ukuwe na connection. Hata niuze hizi viatu, nimtumie hiyo pesa.
Auza viatu lakini
Alafu hiyo pesa jioni ifike, ingie sawa.
ujaribu bwana unipeleke hiyo kazi.
Usikose bana. Nataka sitaki ukaa hapa nje sawa?
Bana, ai, enda tu lakini unipeleke hiyo kazi bwana.
Tutaongea. Niaminie.
Sasa wacha niuze kuku.
Uza tu immediately na kuchukua.
Niuze kuku. Sawa.
Anza kufunga hizo vitu, sawa?
Sawa haraka bwana.
Jioni make sure umefanya hivyo. Nimekaosha na nimekaosha vizuri.
Hey, rafiki yangu.
Niache kaka.
Namna gani?
Poa sana.
Niko salama sana.
Yeah.
Ah, bwana mimi naenda kuuza kuku sasa hii.
Kwani unaenda kuuza kuku sasa hii?
Mimi nimepata kazi bwana.
Na kazi gani umepata?
Jamaa nani ananipeleka? Unajua jamaa wa Chemsi hapa?
Mgani huyu?
Huyu jamaa wa Chemsi hapa chini.
Hii jamaa anaitwanga
Anaitwa Chonte.
Chonde.
Eh, Chonte.
Wachana Chonde ni mkora bwana.
Bwana ananipeleka kazi bwana.
Wacha wewe, wacha kuuza kuku bwana. Sasa unauza kuku unaenda jamaa kwa mkora bwana.
Unamaanisha aje bwana? Sasa mimi nimejua nimempa simu, nimempea mpaka viatu, anasema ananipeleka kazi Nairobi.
Umependa viatu?
Kazi ya 20,000 bwana.
Ah, huyu ni mkora bwana. Wewe usiuze kuku bwana. Hii jamaa ni mkora.
Bwana unamjua huyo jamaa unamjuaje?
Hii jamaa nimemkaa naye miaka mingi sana, mimi namjua. Hii jamaa ni mkora, usiuze kuku bwana.
Sasa
Kuku itakusaidia bwana. Sasa unauza kuku mzuri kama hii bwana. Sasa.
anasema ameniambia niende niuze kuku zangu zote.
Eh.
Si unaona nimeshika moja nataka kupelekea nani hapo kwa hoteli nipewe pesa.
Ah, hapana bwana. Ah, usiuze kuku.
Eh.
Wachana, wachana. Rudisha kuku. Kuku ni ya maana kwako. Hii kuku itakuwa kubwa na itakulelea, itazaa watoto na itakuwa watoto wengi sana na utafaidika.
Sasa eh?
Wachana hii jamaa mkora, mimi namjua.
Sasa utanisaidiaje ni anipee simu yangu bwana na viatu? Jamaa anipea simu yangu, amepeleka na viatu.
Oje jamaa mimi tutafuta tumpate, alafu akurudishie simu yako, lakini kuku usiuse, usiuse bwana.
Eh? Sio nirudishe kuku yangu. Wacha nirudishe kuku, unisaidie niende nikamate tumkamate bwana.
Rudisha kuku yako bwana. Rudisha kuku bwana.
Hivyo acha kwani, wacha nipeleke.
Twende bwana, rudisha kuku hapo twende.
Eh. Mimi bwana. Ai bwana, hata umenisaidia bwana, tuende bwana, tuende bwana.
Eh, twende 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 twende.
Eh, tutakumkamata.